Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua mfuko wa udhamini dhidi ya UKIMWI ATF, bodi ya mfuko huo na kuwagawia vitendea kazi sambamba na uzinduzi wa mpango wa hiari wa familia kuchangia mfuko wa UKIMWI, shughuli iliyokwenda sambamba na maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani ambayo huadhimishwa duniani kote Disemba mosi. Dorcas Raimos Mtenga anaripoti.
Madhumuni ya mfuko huo ni kujenga nguvu ya ndani ya kifedha pamoja na kuhakikisha uwepo wa rasilimali za kutosha katika kupambana na ugonjwa wa UKIMWI ambao bado ni tishio, huku tafiti za mwaka 2015 zikionyesha kuwa takriban watu 48,000 waambukizwa VVU kila mwaka nchini, huku watu milioni 1.5 wakiishi na virusi vya UKIMWI, kati yao wastani wa 800,000 wanatumia dawa za kufubaza virusi vinavyosababisha UKIMWI. Akizungumza katika uzinduzi huo, makamu wa rais amesema kazi kubwa ya kutafuta kutunisha mfuko itakuwa ni chachu katika kupambana na ugonjwa huo na kuitaka bodi hiyo kubuni mbinu za kutunisha mfuko huo kufuatia ukweli kwamba uhisani una mwisho na uhisani una vipaumbele vyake.
Kama nilivyosema kwamba uhisani huwa unafikia mwisho, lakini pia ukiangalia uchumi wa dunia, mahitaji ya dunia, rasilimali ya dunia yanabadilika. Kwa hiyo hata vipaumbele vya nchi zinazotusaidia navyo vinabadilika. Kwa hiyo ni wakati muhimu sasa na umefika kwetu kujifunga mikanda kwa kiasi kikubwa. Tukipata tutapokea, lakini zaidi to source out hapa ndani.
Awali akizungumza katika uzinduzi huo, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, Jenista Mhagama amesema kulingana na mkakati wa tatu wa taifa wa kudhibiti UKIMWI uliothaminishwa, mahitaji ya fedha za kugharamia UKIMWI katika kipindi cha mwaka 2016-2017 ni shilingi trilioni 1.258, fedha ambazo zimeahidiwa na wafadhili ni bilioni 833, hivyo kuwa na upungufu wa bilioni 425, ambapo serikali kwa upande wake tayari imetenga shilingi bilioni 5.5 katika mwaka wa fedha 2016-2017 katika mfuko wa udhamini na hadi sasa tayari imekwisha toa jumla ya shilingi bilioni 1.
Kuongezeka kwa fedha zinazotoka ndani ya nchi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni swala la muhimu sana, na hasa tukizingatia kwamba karibu familia nyingi kwenye nchi yetu ya Tanzania ama zimekumbwa moja kwa moja na tatizo hili ama zimekumbwa na tatizo hili kwa namna moja ama nyingine.
Sisi tuko tayari. Mimi nimetokea sekta binafsi, naomba nikuambie kwamba nitashirikiana na sekta binafsi yote ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunachangia katika mfuko huu ili na sisi tutoe mchango wa kukabiliana na janga hili ambalo linatukabili nchi zote.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimus Mtenga wa Channel 10.